Yeah, bwana, mambo vipi? Oh, karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa ya Nyalusi Tutorial. Nataka tujifunze kitu kimoja leo. Leo bwana, tujifunze kutengeneza ama kupata studio ya kurekodi wimbo kwa bei isiyozidi 300,000. Umesikia vizuri, isiyozidi 300,000. Yaani, ngoja nikwambie sasa ukweli. Ili uwe na studio inabidi uwe na vifaa vifuatavyo. Kifaa cha kwanza ambacho kinaitwa ndio moyo wa studio inaitwa sound card. Sasa sound card hiyo inafanya kazi ya kuchuja sauti. So hicho kifaa kinaonekana hivi. Kinaonekana kama namna hii. Kina sura kama hii hapa. Hii ndio sound card yenyewe. Ukiangalia kwenye studio zote, sasa kuna zingine huwa hawaonyeshi, lakini studio zote lazima ziwe na sound card. Sound card ziko za aina tofauti tofauti sana. Sasa kwa kuwa wewe unajitafuta, inabidi cha kwanza uwe na sound card ipo kama hii. Sasa sound card yako wewe inabidi isiwe ya bei kubwa sana, na uzuri ni kwamba kwa kuanzia maisha inafaa. Na gharama ya sound card inategemeana mic zinakaaga ngapi na quality ya sauti. Sasa kwa mfano sound card kama hii hapa unaweza kushangaa ina gharama sana kwa sababu zinakaa mic tatu, labda kama mnataka mnafanya mahojiano wote mnatumia mic. Kama ukienda clouds unakuta watu wanne wote wana mic. Alafu kwa hiyo gharama ya sound card itakuwa ni kubwa. Sasa sisi hatutaki kitu kama hicho hapo. Tunataka tuanzishe studio kwa bei ndogo zaidi. Kwa cha kwanza tunaanza na sound card ya bei rahisi. Cha pili inabidi uwe na microphone, mic ya kurekodia muziki. Mic studio ya kurekodia muziki. Na hiyo mic ya kurekodia muziki huwa inafanana kama hii. Umeona eh? Sasa kumbuka sisi tunataka tuwe tuna hivi vitu kwa bei che zaidi, yani budget yetu sisi ni ndogo, budget ya Mtanzania kabisa. Ukiangalia mic kama hii hapa unakuta ina gharama ya shilingi 800,000. Umeona eh? Alafu kuna mic zingine zina gharama ya shilingi 300,000. Zote ni condenser microphone na zinafanya kazi vizuri. Na ukisogea pembeni unakutana na mic na shilingi ya 500,000, nyingine na mic 600,000. Na kuna mic ya Shure microphone inauzwa mpaka milioni huko. Sasa sisi tunataka tuanze, ndo tunaanza maisha, tunajitafuta. Kwa hiyo inabidi tuchukue mic ya bei che zaidi. Cha tatu inabidi tuwe tuna pop filter. Nikisema pop filter namaanisha hichi hapa, hichi. Umeona hichi? Hichi ndio pop filter. Kama mtu anaimba zile za pa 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 zitakuwa zimechujwa vizuri. Sasa tunapata pataje? Cha kwanza inabidi ujue kwamba mahali pa kupata chimbo rahisi zaidi la vifaa ni Kikuu. Sasa nilishafundishaga watu jinsi ya kuagiza mzigo Kikuu. Kwa hiyo kama wewe haujui jinsi ya kuagiza mzigo Kikuu, labda utaacha comment hapo kwenye description nitakufundisha. Sasa ukifika hapa Kikuu unafanya kazi moja. Yaani ili ufike Kikuu. Unaenda Google una search Kikuu Tanzania. Unaandika Kikuu TZ, Kikuu Tanzania, alafu una search itatokea hii hapa Kikuu Tanzania. Au unaweza uka download application yao Play Store. Unafungua Kikuu Tanzania. Ikifika hapa Kikuu Tanzania, nenda sehemu ya kusearch. Kumbuka sisi tuna search, tunataka mic ya kurekodia muziki, mic ya wimbo. Kwa hiyo tunaandika hivi. Tunaandika studio kit recorder music. Tunagusa search, alafu wametuletea hii hapa moja. Okay, tunataka zingine nyingi, kwa hiyo tufute baadhi ya vitu. Ziko nyingi sana. Tunaandika studio kit. Ehe. Hivi ndio vitu nilikuwa nazungumzia mimi. Sasa cha kuangalia, utaona kuna watu wengi ambao wanauza hizi vitu na bei tofauti tofauti. Kwa mfano kuna huyu jamaa hapa anauza hichi kitu kwa 90,000. Nakumbuka hii kitu anauza 90,000 mpaka imefika Tanzania hivyo. Yaani wewe unalipa 91,000 ndio inafika Tanzania. Yaani wanatuma wao kwa gharama zao inafika Tanzania. Kuna mwingine anauza 70,000 mpaka imefika Tanzania. Sasa kumbuka unachokitaka. Unataka kitu ambacho kina sound card, kina pop filter na kina microphone. Sasa ukiangalia kwenye package lazima uwe unaangalia hiki hapa, hiki. Angalia hiki. Hiki ni sound card. Hiki hapa ni pop filter. Hii ni mic. Kwa Kwa hiyo package ambayo tunaitaka lazima iwe na hivi vitu vitatu, afu bei yake iwe cheap sana, kwa sababu ndio tunachokitaka. So ukifungua labda, tuseme ukifungua labda hii hapa, na pia kumbuka tunataka bajeti yetu isizidi 200,000. Yaani bajeti yetu iko 150,000, isifikie 200,000. Ya, huyu jamaa anauza hichi kitu na lakini kitu ambacho sisi tumeshindwana naye ni bei, ni 200,000. Sisi tunataka chini ya 200,000. So tunamfungua huyu jamaa huyu 192,500 si ngapi ngapi ngapi. Alafu tunafungua. Kuna wengine ni waongo. Ameandika 100,000 lakini muona amekuja kutugeuka amekuwa 200,000. Hatutaki huyu, tunataka mwingine ambaye bajeti yake itakuwa ni nzuri. Ambapo ni 200,000, 200,000 na laki, yaani isifike 200,000. Ehe, tumeanza kumpata huyu jamaa hapa. Sasa huyu jamaa ameonekana anauza hichi kitu hapa na kina mpaka sound card vizuri, ila tunaponunua kitu chochote mtandaoni waga tunaangalia replay za watu. Watu tunaangaliaga watu walionunua wengine wanasemaje. Hapa chini tukiangalia hatuoni mtu yote ambaye alinunua hichi kitu akazungumzia kitu, akazungumzia kwamba ni nzuri au ni mbaya. Kwa hiyo tunaachana nao. Yaani unaponunua kitu mtandaoni kikuu inabidi uwe mjanja. Angalia watu walionunua pale chini wanaandika comment kwamba ni kizuri, kwamba ni kibaya, kwamba yeye ni hivi na vile. Kwa hiyo sisi lazima tutafute kitu ambacho kina comment nzuri. So tunaangalia mtu ambaye alinani vizuri, ali comment vizuri. Ngoja nikuonyeshe sasa. Ngoja nikuonyeshe sasa watu ambao nikuonyeshe vitu vya bei che. Tufungue huyu hapa ambaye ana 78,000 huyu. Haya, tunaangalia kwa chini kama kuna watu wamecomment. Sababu hatutaki kununua kitu ambacho kieleweki. Tunataka watu wa comment chini kwamba ni kifaa kizuri sana, ndio na sisi tunanunua. Hamna. Tunataka mtu ambaye amekomentiwa tayari. Yaani kama unanunua kitu kikuu, make sure mtu ambaye unanunua kwake wamesha mcomment kwamba kifaa ni kizuri na wewe ndio unanunua. Hayupo, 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 hayupo. Hayupo. Tuna search tena. Mimi nishanunua hicho kifaa ndo nachokitafuta. Iliuzwa 150,000, kitu kama imepanda bei itakuwa 160,000 tu. Hapa. Na sio hii. Bajeti yetu sisi ndio inayotupeleka twende huku. Exactly. Hii ndio nilikuwa nataka. Sasa umeona? Basi baada ya hapo, baada ya kuzunguka tumempata huyu jamaa anauza hichi kitu, anauza hii 149,160. Sasa tumeona hii bei, tunataka tujiridhishe ni nzuri. Tunashuka kwa chini tuangalie watu walionunua wanasemaje. Umeona huyu jamaa, hizi ni replay za watu. Huyu Nyiraneza alisema hivi thanks, maana yake alinunua kikamfikia akasema thanks ni kizuri. So hapa ndipo tunapoenda kununua. Na ukiangalia uzuri wamekwambia hivi pieces za less than 3, yani ukichukua piece moja watakuuzia 149,160. Maana yake ndani ya 150,000 unapata mzigo wako. Yani 150,000 unapata mzigo wako tena kwa unapata hii hapa ya kwanza, hii ni studio, ni sound card, hii ni microphone, hii ni pop filter na waya waya zake. Bei yake ni 169,000. Hii inamaanisha kwamba wewe unaweza ukapata hichi kitu ya unaweza kununua hii kwa bei rahisi. Sasa kifuatacho hapo ni kuagiza. Mimi sitaki video ndefu nianze kuelekeza jinsi ya kuagiza kwa sababu nilishaga waelekeza watu jinsi ya kuagiza. Kama umesahau, kama hujui, angalia kwenye video zangu zingine kwenye channel yangu, au basi andika comment nitakuelekeza jinsi ya kuagiza mzigo kikuu na unakufikia. Mimi nishaagiza mzigo mingi kikuu kwa njia hii hii. Kwa hiyo umeona sasa chini ya 150,000 una studio yako vizuri. E bana, ukose nini sasa? Hii ni ya kuanzia maisha na inafanya kazi fresh tu na naitumia mimi mpaka saa hii.
Iko poa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, tukutane kwenye video ijayo. Mambo ni bwerere, mambo ni moto. Bye.